Kuna jambo la kuwekeza, kutengeneza watu wanaotambua Uislamu kwa mtazamo mpana, wanaotambua Ushia kwa mtazamo mkubwa, wanaotambua malengo ya wao kuwepo duniani. Nguvu tuelekeze kwenye hauzati. Lakini jambo la nne ambalo nalo nzuri mno, mahala panapoweza kumtengeneza muballigh, mahala panapoweza kumtengeneza muballigh, alladhina yuballighuna risalati llahi wa yakhshawna, wale ambao wanafikisha ujumbe wa Mungu na wanamuogopa yeye tu, na hawamuogopi yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama kuna sehemu za kumtengeneza muballigh, muballigh huyu akafikisha fikra za Ahlul Baiti kwanza kwa mashia wenzake, akawalea mashia wenzake, akahakikisha mshikamano na umoja kwa mashia wenzake, akahakikisha albaitu shii baitun wahid wa ghurfatun wahida, akahakikisha nyumba ya ushia ni nyumba moja, ni chumba kimoja. Na uzuri wa mashia hawagawanywi na taklidi, hawagawanywi na taklidi. Taklidi nagawanya vipi? Kwa sababu sote tungesoma tukiwa mujtahiduna, tumkalidi nani? Hakuna kumkalidi. Kwa hiyo taklidi haitugawanyi wala haitutengi. Kwa hivyo kazi ya kwanza ya muballigh, na hili mpaka atengenezwe aivishwe kutoka hauza, ni nyumba ya mashia kuwa kitu kimoja, kuhubiri mshikamano wa ushia, upendo wa ushia. Na huku ninakotokea Tanzania, mara kwa mara huwa ninasema mitazamo ya utendaji kazi hii lazima iwepo, malengo ya utendaji kazi lazima yawepo. Malengo yangu mimi katika kupeleka tablighi hayawezi kuwa sawa na wewe, lakini hayo hayaishirii kwamba hatuwezi kuwa kitu kimoja. Kwa hivyo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, muballigh anayetengenezwa hauza ni yule anayebeba fikra za Ahlul Baiti akazipeleka kwa mashia wasiokuwa Ithna Asharia ambao wamefeli. Tunao mashia, tunazo jamii za kishia kwenye miji yetu hii, mashia ambao sio Ithna Asharia. Ukiwaangalia mashia hawa wamefilisika, wanakwenda kumalizika, lakini kwa kuwa tumewatenga, hatuwafikishii ujumbe wa Ithna Asharia, hatuwapati. Kwa hivyo moja ya kazi kubwa ya hauza ni kumtengeneza muballigh ambaye ataweza kuingia kwa mashia wasiokuwa Ithna Asharia akaathiri. Lakini tatu, muballigh ni yule ambaye atayachukua yale maneno ya al-Imamu Ridha Ali ibn Musa Gharibul Ghuraba Thaminul A'immati Nujaba salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Aliposemaje? Aliposema alimu nnasa mahasina kalamina, law alimu nnasa mahasina kalamina lattabauna. Sisi hatuna sababu ya mimbari zetu kuzungumza maswahaba. Kwanza mnatuhuma, mnatukana maswahaba, pamoja na kwamba hatutukani maswahaba. Hatuna kumbe sababu ya kuzungumzia khalifa wa kwanza wala khalifa wa pili wala khalifa wa tatu. Alimu nnasa mahasina kalamina. Billahi alaikum, hivi mtu ukenda ukimsomesha ukamuelewesha ile dua Kumail, vile inavyosema, hawafuati Ahlul Bait. Hivi mtu ukenda ukamweleza salatu layl ya bwana wangu na kiongozi wangu Al-Imamu Jaafar Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwenyewe alikuwa akimaliza kuswali salatu layl, ima amesujudi au amekaa ananyanyua mikono miwili anaambilia Mungu, maulaya ya maulaya, in kunta rahimta mithli farhamni wa in kunta qabilta mithli faqbalni ya qabila as-sahabati qbalni. Allahu akbar, maneno mazito. Mungu wangu, hivi mimi naweza kuonewa huruma haya madhambi niliyokuwa nayo na haya makosa? Lakini kama kuna watu wa kuonea huruma, basi na mimi nionee huruma. Mwisho anakwenda mpaka anasema wa abi wa ummi wa man kana lahu kaddi wa sa'di, na baba na mama. Hivi watu wakijua salatu layli ya Jaafar Sadiq ni hii, hawatoifuata? Nyinyi ni mashahidi. Miaka michache iliyopita Qanatul Manar ilipokuwa inafika Palestina, Wapalestina wakawa wanatangaza ushia, zikatoka fatwa nchi ambayo sitaki kuitaja, nchi ya fatwa inajulikana, Biladul Fatawa, ikatoa fatwa kuisikiliza Qanatul Manar ni haram. Kwa nini? Kwa sababu ya dua Kumail. Kwa nini? Kwa sababu ya dua Abi Hamza Thamani, si kwa chingine chochote. Kwa nini? Kwa sababu ya Jaushan Kabir. Hauza, ndugu zangu, ni chombo pekee kinachoweza kuwatengeneza watu wa kufikisha fikra ya aina hiyo ambayo watu watawafuata Ahlul Bait. Lakini jambo la tano na la mwisho, sisi Tanzania na hauza, baada ya kusajiliwa taasisi kongwe ya Tanzania Bilal Muslim Mission of Tanzania, Said Akhtar Ridhawi rahmatullahi ta'ala alayhi, ambaye niseme kwamba ndiyo Muhindi aliyeutoa ushia kwenye Uhindi na kwenye Ukoja akauleta kwa sisi Waswahili, akawa na tengeneza kikao. Mmoja katika maulama wakubwa wa Tanzania wa Dar es Salaam kipindi hicho, akijulikana bingwa wa nahwu Sheikh Muhammad Ali Ngongabule, Mwenyezi Mungu amrehemu, akatashayya na vijana wake wasiopungua watano wakatashayya, akina Sheikh Mahanaka, akina Sheikh Ngulangwa, akina Sheikh Mkalipa, akina Sheikh Haruna Pingili, akina Sheikh Abdullah Saif, akawapeleka Najaful Ashraf mwaka 1968 kwa kutumia meli, miezi miwili wamesafiri chini ya Ayatullah al-Uzma As-Sayyid Muhsin al-Hakim At-Tabatabai rahmatullahi ta'ala alayhi. Nguvu na ustawi, sisemi nguvu, hatujafikia mahali pa nguvu, lakini ustawi wa madhhabi ya Ahlul Bait na Ushia Tanzania ni mkubwa mno, si mdogo, ni mkubwa mno kutoka kipindi cha Said Akhtar Ridhawi na mpaka leo. Na ustawi huu na uwepo huu na kanguvu haka ni kwa sababu ya hauza. Kwa hivyo ndugu zangu, kama kuna kitu cha kustawisha madhhabi ya Ahlul Bait na kuyapa nguvu na yakafikia mahala yapo, tuelekeze nguvu zetu katika jambo la hauza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi at-tahirin.
إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على Muhammad وآل
وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
اللهم صل على Muhammad وآل
وصل على المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad.
اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.